Kisilali yauma ajuta mubibu kabisa wallahi. Hadha babu narika, mlango gani naika? Kama mwizi nakuja ateke moja double kick. Ah, salamu alaikum ya ummi.
Wa alaikum salam.
Khairi. Tamam. Naam. Nakuja hapa kula naangalia la mushir na wewe hapana ona kabisa.
Nilikuwa nimetoka mkwe wangu.
Wewe naatoka wapi naenda?
Nilikuwa nimetoka mkwe, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu kidogo.
Nakwenda natoka wallahi. Mimi nakuja hapa kwa sababu nakuja muda mrefu hapana kaa.
Haya vipi?
Sitaki zungumza mambo mingi. Aina mke yangu.
Kwani nyumbani hayupo?
La, wiki napita sasa hapana onekana kabisa. Mimi natoka nasema nakuja kwa ummi yake labda nakuta nakaa. Ana uridu mke yangu ya ummi, nataka mke yangu kama namuweka ndani.
Nipe subra basi bana. Basi mimi wiki imepita nikajua mwanangu asharudi nyumbani, mambo yashaisha.
Ajuta mubiba, tafanya mambo tofauti kabisa. Aina mke yangu, ana uridu mke yangu ya ummi, nataka mke yangu.
Hata mimi
Nakumbuka mimi nauza mafuta, nauza kasusu mujarrab, kasusu dawa, kasusu shadida, kasusu kathira. Jua na mchuma nakuja naripa ile nini muaita. Nini naita, naleta pa kuadil mushenga nafanya kila kitu. Aina ana uridu mke yangu ya ummi.
sijui, lakini nitauliza kwa mjomba wake, nitatafuta kila njia, ama ikishindikana nitaenda polisi. Sawa mkwe wangu?
Sasa inshallah kama nakwenda kwa mjomba wake fanya kitu, lakini kama nakwenda polisi mimi hapana, kwa sababu tafanya mambo tofauti pale polisi. Sasa mama, mimi hapana kaa ya ummi.
Usifikie huko mkwe, usifikie huko sababu hata heshima yangu pia anaipoteza. Usifikie huko mkwe wangu.
Naona mwenye wangu mimi naangata bomo, ndio maana naashana ashana na mudomo kama kula mbili za utumbo, naangata mabomo. Wiki naakata sasa, la ona la ona kabisa mpaka naatoka nakuja naulizia labda wewe nakuwa huko
Hapana, basi mimi naona kimya sana, nikaona
mama. Ana adhahab kama narudi hapa, ana uridu mke yangu, nataka mke yangu, sio kila kitu nabisa duriani nakata shosholo fala taakiluni ya ummi, na akili wewe naafungia mtu ndani, nasema mke wangu naondoka. Fala tafadhali
Dada, dada. Dada, dada. Jua nakuita toka kwa yenyewe jua hapana hata kutaka hata kunishikia eh. Mimi nakupenda dada na ngai.
Shida yako ni
Shida yangu mimi ndio nataka nakwambia mimi nakupenda. Niko katika maisha yangu jua nataka nikuchukua huyu mke yangu dada na ngai.
hivi na akili?
Mimi ndo niko bie kabisa. Unajua dadangu mtu anakufuata mtu toka kwe kabisa. Ndio mtu anakufuata kwa mimi nakupenda. Nyinyi ndio mnamsumbua mwamposha, kesho mnaenda kwa mwamposha pale mimi hapana kutongoza wiki nzima mnaoga madawa. Mimi nakufuata bana kunitaka.
Mimi ni mke wa mtu, umenielewa?
Dada, mimi najua kama ni mke wa mtu lakini dunia yote wanasema kitu moya tu dada na ngai eh. Cha mtu kiaiwa na mtu. Chuma peke yake ndio naliwa na kutu. Shasha unashindwa kunipa hapo mimi mtu yenyewe nipate kujinoma.
Kila mtu anayepita unaimuona mbele ya macho yako kwamba unamhitaji, si ndivyo?
Ah, hamna doa nyingine wewe nimewaacha tu tu. Babu wangu, mke yangu.
ma hadha fala taakili, wewe na akili naasimama na mke wangu naita mimi babu, mke wangu naasimama naye namuita babu.
Doa taka huo mushenga yangu.
Ma hadha, wewe na akili, mimi natafuta mke wangu wiki nzima hapana onekana. Ma hadha
Ai!
Sayandamu likasirali yauman ajuta mubibi.
Babu, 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 salamu alaykum babu.
Wewe na asima.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi mbona hivi?
Huyu nasimama na mke yangu wiki mimi natafuta kila kona nasikia goriani nakata shoshoro. Nakaa na mke yangu wiki mzima.
Huyu.
Nafika naita babu wallahi.
Huyu ndo kamchukua huyu mkeo?
Nakuwa na mushkil wiki mzima nakaa na mke yangu.
Babu, ngoja nikueleweshe kidogo. Angalia hali yake ilivyo, unaona yuko kifua wazi mpaka nguo na kofia nimebeba mimi. Huyu ana matatizo yake kidogo mzee wangu. Na vitu vingine nyinyi Waarabu wa sasa hivi kidogo mna maendeleo mpaka na sisi tunajaribu kuoa dada zenu. Maana yake sasa hivi mmekuwa na huruma, sio kama wale wa zamani kuchinjia huku.
Mimi naashinja ngamia kule Maka.
Masuala ngamia na ujambia hilo, ngamia mpaka asomewe. Huyu binadamu mpaka ukimsomea hawezi kulala, na binadamu wa sasa hivi wakaidi. Huyu kidogo ana matatizo yake. Mimi nimeachana naye muda si mrefu. Kanibwagia hivi vitu, hawezi kuwa na mkeo, mimi ndo namjua huyu. Naomba tu radhi, msamehe babu yangu.
Nasamia kwa sababu wewe naambia na matatizo lakini naavua mpaka naangua.
Basi wewe dada na wewe usio unasimamaga na watu wengine muwe mnauliza.
Ala albayt.
Haya wewe, bite love bite huko. Wewe utakuja kufa, utanitia mimi majanga unajua wewe.
Sayandamu likasirali yawman ajuta mubifu. Kila kona napita natafuta mke wangu nasikia goriani nakata shoshoro. Fala taqilun. Ala albayt.
Kakutukana sasa. Na pale kakutukana pale mitusi mikubwa. Mrudishie.
Basha kuelewana na
Wewe mrudishie, wewe sema tu mwenyewe, sio kila tusi wewe ulijue ndio mtu mrudishie. Wewe sema tu mwenyewe.
mwenyewe.
Toa sauti.
Mwenyewe.
Wewe toa sauti wewe, si ulikuwa unatongoza kwa nguvu hapo? Toa sauti.
Njoo hapa na panga.
Eh?
Uko na panga.
Asema anapanga lile maana yake halisi, panga pangua, ni panga linapangua viungo.
Bado nasimama.
Mewe baba, hey, oh.